Shalom, shalom watu wa Mungu, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ametupa neema tuingie kwenye maombi ya sala ya mchana. Na sala ya mchana tunaenda kuomba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu kwa imani. Lakini pia ni sala pekee ambayo wanafunzi wa Yesu walifundishwa na Bwana Yesu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Kwa hiyo nataka nikuase na nikukumbushe usiwe ni mtu usiyeomba sala hii. Sala hii ni kwa nini tuombe? Kwanza ndo sala pekee tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia ndo sala pekee ambayo inatoa hoja zetu kwa Mungu, lakini pia na kumtukuza Mungu. Lakini ndo sala pekee ambayo inaweza kukukinga dhidi ya majaribu na yule mwovu Ibilisi. Lakini pia ndo sala pekee ambayo itaweza kukukumbusha kwamba wewe unaweza kufanya mambo makubwa kirahisi. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye sala ya mchana, tupige magoti popote pale ulipo unaposikiliza, ili tukaombe kwa imani. Baada ya hapo nitakufundisha na nitakuelekeza na tutaomba maombi sahihi ya kuomba ambayo yataweza kututengeneza katika njia na misingi itakayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe kwa imani. Baba yetu mara tatu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema tuzidi kuendelea kujifunza na kuzijua siri zote za ufalme wa Mungu. Sasa popote pale ulipo, nataka tuingie kwenye maombi, na maombi haya yatajikita kwenye vipengele hivi. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona kwenye Baba yetu, tunaona kwanza tunamtukuza Mungu. Kipengele cha pili tunaona kitu kinachoitwa kuomba riziki yetu ya kila siku. Lakini baada ya kipengele hicho tunaona tunatakiwa tumwombe Mungu atupe msamaha wa makosa yetu na sisi tuwasamehe waliotukosea. Lakini baada ya hapo tumwombe Mungu atuepushe na majaribu, lakini atuepushe na yule mwovu. Baada ya hapo tutaje utukufu wake, kwa sababu tunapoangalia kwenye kiti chake cha enzi tunaona wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma, na wenye vichwa vya simba, tai, mwanadamu, lakini pia na ng'ombe. Lakini pia tunaona kwenye kiti chake cha enzi mbele yake kuna wazee 24 wenye taji za dhahabu wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo nataka tuombe kwa imani. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana wetu na Mungu wetu, kwani wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuinua na kukutukuza kwa uweza, nguvu na mamlaka. Kwa jina la Yesu, kila mmoja anayefuatilia, naomba mapenzi yako yashuke kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake. Omba mapenzi ya Mungu yatimie. Omba mapenzi ya Mungu yashuke kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwenye huduma yako. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, inawezekana wewe ni mkulima, inawezekana wewe ni mtumishi, inawezekana wewe ni mtu ambaye unahitaji kufanya mambo makubwa duniani, lakini ufalme wa Mungu haupo kabisa kwenye hatua za maisha yako. Mwombe Mungu ufalme wake uje dakika hii kwenye maisha yako, na mambo mengi makubwa yafanyike kwa jina la Yesu. Lakini baada ya hapo, nataka sasa, baada ya kuombea hayo mapenzi na ufalme wake kushuka duniani Sasa nataka uombee riziki, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenifungua kiuchumi, kibiashara, kimaisha, umenifungua kwenye kila idara na kila aina na kila sehemu. Kuanzia leo nyota ya maisha yangu imeng'ara, hatima yangu imeng'ara, utukufu wako Mungu uko ndani yangu. Kuanzia dakika hii hii nauona utukufu wako kwa jina lako Yesu Kristo. Baada ya kuomba riziki ya kile unachokihitaji, najua wewe unajua unachohitaji Mungu akutendee. Tamka kwa imani, na dakika hii kuna kitu kipo kinatokea kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, nataka sasa samehe wote waliokukosea. Ni wangapi wamekukosea? Ni wangapi wamekulaani? Ni wangapi unaowachukia ambao hujawahi kusamehe wala kuachilia? Na huenda uliwahi kujisemea kwamba kamwe hawa sitowasahau wala sitowasamehe, au nitawasamehe lakini sitowasahau. Hapana, kusamehe ni pamoja na kusahau. Ukiona mtu hujamsahau, ina maana bado hujamsamehe, na mbele za Mungu ina maana ni kitu ambacho bado una kesi. Sasa samehe wote, hata kama kuna watu walikuloga, hata kama ni ndugu, jamaa, marafiki, mababu zako, mabibi zako au majirani wamekufanyia ubaya, wasamehe wote, waachilie. Baada ya hapo, nataka dakika hii anza kuomba msamaha, mwambie Mungu nisamehe, mimi nimekosa sana, nimekosa sana, nimetenda mambo yasiyokupendeza, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimekuwa mtu mwovu asiyefaa. Taja dhambi zako na mwambie Mungu nioshe, nisafishe, nitakase kwa damu yako. Baada ya hapo, nataka sasa muombe Mungu asikutie majaribuni, maana akiruhusu shetani akujaribu unaweza kudondoka na kujikuta unapoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia dakika hii muombe Mungu akuepushe na yule mwovu. Kemea kila roho na mamlaka zote za giza. Mwambie Mungu, naomba uniondolee kila falme na mamlaka, kila wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Niondolee kila roho za ukoo zinazofuatana maisha yangu na uzao wangu. Ondoa kila roho chafu zinazohusu, zinazoharibu ndoa yangu, zinazoharibu watoto wangu, zinazoharibu kazi zangu, biashara zangu, kazi, huduma zangu. Mwambie Yesu aharibu kila mipango yote ya adui. Kusoma Kutoka 23:23, Yesu mwenyewe anakwambia ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote utawakatilia mbali. Lakini pia baada ya kuomba hiyo, nataka mtukuze Mungu, mwambie Mungu asante, ninakushukuru kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu ni zako. Ninaamini wewe ni Mungu ambaye umetenda mambo makubwa. Anza kutaja yale mambo makubwa ambayo ameyatenda, jinsi alivyoangusha ngome ya Yeriko, jinsi alivyogawanyisha bahari ya Shamu, jinsi alivyosimamisha maji kwenye mto Jordan, jinsi alivyowatoa wana wa Israeli kwa mapigo 10, jinsi alivyowalisha mana jangwani wana wa Israeli, jinsi alivyowaongoza kwa nguzo ya moto na wingu, jinsi alivyoweza kuwapa maji kwa kupitia mwamba wa Meriba, jinsi alivyoweza kugeuza maji yaliyokuwa machungu kuwa matamu, jinsi alivyofanya mambo makubwa. Nataka nikwambie Mungu ni mkuu na anafanya mambo makubwa. Sasa haya yote siyo historia, ni mambo ambayo yalitendeka, yalikuwepo na watu walishuhudia. Sema wewe umechelewa kuzaliwa, lakini ungekuwepo kipindi kile ungeweza kushuhudia. Kwa hiyo nataka nizidi kukuasa kumtukuza Mungu kwa nguvu zako zote, akili zako zote na fahamu zako zote. Na Mungu Mwenyezi ninayemtumikia na tunayemtumikia, Mungu ambaye niko, ambaye niko, Bwana wetu Yesu Kristo yupo hapo dakika hii ulipo. Inawezekana ulikuwa na ugonjwa, ulikuwa na kansa, na iamuru dakika hii itoweke kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana una ukimwi, dakika hii na iamuru kwa jina la Yesu Kristo toweka. Inawezekana ni mtu ambaye umesalitiwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, huna uwezo wa kupata ndoa, dakika hii umeshapata ndoa kirahisi. Ulikuwa huna mchumba, dakika hii wachumba watakuandama. Ulikuwa umetengwa na mume wako na mke wako anadai taraka, taraka imeshachanwa na hauna kesi tena. Kuanzia dakika hii yawezekana ulikuwa kipofu, anza kuona. Ulikuwa kiwete, anza kutembea. Ulikuwa kiziwi, anza kusikia. Ulikuwa ni mtu ambaye una madeni, madeni yameisha kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ni mtu mwenye uvimbe, uvimbe umeyeyuka dakika hii. Ulikuwa mwenye tatizo lolote la kiafya, kimwili, kimaisha, limeondoka sekunde hii kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kinaendelea ndani ya mwili wako ambacho hujawahi kukishuhudia maisha yako yote. Ninamwona Yesu yuko hapo, naiona damu yake iko hapo, na Naona jina lako liko hapo, naona jina lake liko hapo, naona neno lake liko hapo, naona Roho wa kweli yuko hapo dakika hii kukufungua. Naona malaika Mikael, naona malaika Gabriel, naona malaika Rafael. Rafael yupo anakuponya dakika hii. Gabriel yupo anakuletea taarifa za mbinguni dakika hii, lakini Mikael yupo anakufungua sekunde hii. Umeteseka kwa muda mrefu, na mimi natamka juu yako kwamba hutoteseka tena. Umepata uzima kisha utakuwa nao tele kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki, nimekubariki, nimekubariki. Hakuna wa kulaani maisha yako yote, wewe na familia yako na uzao wako wote. Mtakuwa vichwa, hamtokuwa mikia, mtakuwa juu, hamtokuwa chini. Mtabarikiwa mwingiapo na mtokapo, mtabarikiwa. Kapu lenu la kukandia ngano litabarikiwa, mjini mtabarikiwa, mwingiapo mtabarikiwa. Kila mtakachokigusa kitawazalia ufanikio, ushindi na kibali. Umepokea nyota ya Yesu Kristo ya mashariki, ambao watawaletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na mimi natamka juu yako kama jinsi Petro alivyozidiwa na samaki hadi akaomba majirani, na wewe utazidiwa na mafanikio, utazidiwa na kazi, utazidiwa na biashara, utazidiwa na watoto, utazidiwa na kubarikiwa hadi uombe majirani wakusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka juu yako, ni neno la Mungu, na kwa neno natamka kwa imani, maana imeandikwa, wewe umebarikiwa in Jesus name. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi, piga magoti hapo, umsujudie Bwana Yesu mara tatu na umbusu mara tatu, na upige makofi ya juu kumshangilia mwanaume kwa makofi makubwa. Kumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa na dhambi, alivyoleta kichupa cha amini, alivyokuja akawa anamlilia Yesu, akamdondoshea machozi kwenye miguu, moja kwa moja akampangusa miguu ile na nywele zake, akambusubusu miguu. Hapo hapo alitangaziwa msamaha wa dhambi zake zote. Na wewe umekosha kwa kuwa na dhambi nyingi ambazo zimekutenga na uwepo wa Mungu hadi mpaka leo, maisha yako hayafai. Lakini Mungu ni mwenye neema na rehema, na sasa amesha kufungua kwa jina la Yesu. Anza kutembea kwa ushindi kama mtu anayeishi. Naona nguvu isiyo ya kawaida ndani ya maisha yako. Unapoanza kuiona dakika hii, kuna mambo yanaanza kubadilika. Usilie, usiteseke, usihangaike. Usianze kujihukumu na kujiona haufai, na wakati Yesu Kristo yuko hapo na sasa amesha kufungua na kukuponya. Maisha yako duniani, wewe ni matokeo ya kile unachokiamini. Ukiamini Kristo anaweza, yote kwa Yesu yanawezekana, na kwa anayeamini yanawezekana. Lakini kwa yule asiyeamini wala asiyemwamini Yesu, hakuna linalowezekana kwenye maisha yake. Hata kama anaona kama anaweza, lakini anapoteza muda. Kuna siku ataanza upya tena maisha yake yote. Nakupenda sana. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kufuatilia maombi haya saa 12, saa 9 mchana na saa 12 za jioni. Omba Baba Yetu mara 3, mara 7 au mara 9. Lakini pia usisahau mfungo mtakatifu wa kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, kila wiki masaa 9, 12 au 24. Lakini pia usiache kutuma maombi 12. Mamilioni ya watu wamejibiwa maombi yao, na wewe pia tuma maombi, Mungu akujibu haraka sana kuliko ulivyofikiri kwa jina lake Yesu Kristo. Maana amesema omba lolote naamini umepokea na litakuwa la kwako. Lakini pia mtu wa Mungu popote pale ulipo, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Tuna vitabu sasa zaidi ya 100. Tumeandika vitabu zaidi ya 100. Vipo vya imani, vipo vya maono, vipo vya ndoto, vipo vya utajiri, vipo vya mafanikio, vipo vya uongozi, vipo vya mahusiano, vipo vya kiroho. Vipo vingi sana ambavyo mamilioni ya watu sasa wanapata hekima, kwa sababu ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu amenipa neema ya kuandika, neema ya kufundisha, neema ya kufungua, neema ya kubariki, neema ya kuwafanya watu waliokuwa gizani waione nuru kuu kwa jina lake Bwana wangu na kipenzi cha moyo wangu Yesu Kristo. Yesu akupende, akulinde, akubariki. Na achilia nguvu ya Mungu juu yako. Mpende Mungu maisha yako yote, utakuwa salama. I love you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.